Na dada waaminifu kwenye siku za Biblia. Tutatafuta njia ambazo tutaweza kuwaiga leo. Na tukiangalia kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti letu, tena tunaona kichwa. Je, uko tayari kungoja kwa subira? Andiko la msingi ni Yakobo sura ya 5 mstari wa 8. Nyinyi pia onyesheni subira. Kuna majibu au maswali matatu muhimu tunayotaka kujibu kwenye mazungumzo yetu leo. Tunaweza kuyaona maswali hayo kwenye sanduku letu, ungejibuje? Bila shaka kuna mambo mengi ya kujifunza kwenye makala, lakini tukiweza kukumbuka mambo haya matatu, tutaweza kuyatumia habari hii. Ni nini kinachohusika katika kuonyesha subira? Swali la kwanza. Ni nini kilichowasaidia wanaume na wanawake wa kale kuwa tayari kumngojea Yehova? La pili. Na la tatu, Yehova na Yesu wameonyeshaje kwamba wako tayari kungoja? Tusikilize majibu ya maswali hayo muhimu kwenye mazungumzo yetu. Lakini sasa tutaanza kuzungumzia mafungo yetu. Tutaanza kwenye fungu la kwanza na la pili. Swali la kwanza tutamuuliza ndugu au dada, samahani, dada Jenkins, ni nini kinachoweza kufanya tuulize ni mpaka wakati gani?
Magonjwa, uzee na kuishi katika siku za mwisho.
Asante sana dada. Na swali B, kwa nini mifano ya watumishi waaminifu wa nyakati za kale inaweza kutia moyo, ndugu Jenkins?
Yesu pamoja na wengine walitaka kujua wanajihitaji kusubiri kwa muda gani, na Yehova alieleza sababu zao za kumuuliza.
Asante sana. Asanteni kwa majibu yenu. Sasa tusonga mbele hadi fungu la 3. Ni nini kinachoweza kutusaidia tunapokabili hali ngumu? Dada Elia?
Kama Yakobo sura ya 5 mstari wa 7 unasema tunahitaji subira. Itatusaidia na hali ngumu yetu yote.
Asante sana dada. Kwa mafungo haya mawili ya matatu yalituonyesha msingi ya mazungumzo yetu. Lakini sasa chini ya kichwa kidogo cha kwanza, subira ni nini? Tujifunze zaidi kuhusu neno hilo. Kwa hiyo fungu la 4 na 5 ni pamoja na swali A linauliza, ni nini kinachohusika katika kuonyesha subira? Dada Deborah?
Kwanza, Biblia inaonyesha kwamba subira hutokana na Roho Mtakatifu ya Yehova, na pasipo msaada wa Yehova, wanadamu wasio wakamilifu hawawezi kuwa na subira kwa kiwango kikuu. Na pili, subira ni zawadi kutoka kwa Yehova Mungu. Kwa hiyo, njia yetu kuu ya kuonyesha subira ni kuendelea kumpenda na kupenda wengine. Na tatu, ni kuwa na subira huhusianisha sifa kuu muhimu za Kikristo ambazo zinatia ndani uvumilivu, na hiyo ni mfano ambayo hutuwezesha kukabiliana na matatizo wakati tunakabili hali ngumu zaidi.
Asante kwa maelezo hayo mzuri. Asante dada. Na sasa dada Mburu, Rachel, unaweza kutusomea Yakobo sura ya 5 mstari wa 7 na 8?
Basi iweni na subira, akina ndugu, mpaka kuwapo kwa Bwana. Tazama, mkulima huendelea kungojea matunda yenye thamani ya nchi, akiyasubiri mpaka mvua ya mapema na mvua ya baadaye inyeshe. Ninyi pia iweni na subira, imarisheni mioyo yenu, kwa sababu kuwapo kwa Bwana kumekaribia.
Asante sana kwa usomaji wako dada. Na dada yako, dada Mburu, Beth Mburu, unaweza kutuelezea andiko hili linahusianisha na gazeti au fungu hili?
Ni kweli katika andiko hili Yakobo anataja kuhusu subira mara tatu, ikionyesha kwamba alitaka kututia moyo tuweze kuonyesha subira, na zaidi sana kama mfano huwa mkulima tuweze kufanya hivyo kusubiri mavuno kama mkulima.
Nashukuru.
Na swali B, mwanafunzi Yakobo alitumia mfano gani kueleza sifa nyingine inayohusika katika kuonyesha subira? Dada Chibwabwa?
Alilinganisha hali yetu na mkulima. Anapopanda mbegu kwa bidii, hawezi kudhibiti hali ya hewa au ukuzi. Anahitaji kuwa na subira ili angoje matunda mazuri. Kwa hiyo na sisi tunahitaji kuwa na subira ili tuweze kungoja ahadi ya Yehova ambayo aliweza kutuahidia.
Asante sana dada. Na ndugu Kabika, unaweza kutusaidia kuelewa maana ya picha yetu mwanzoni mwa makala hii?
Hiyo picha hii inafafanua jibu la dada Adeline kuhusu mfano ambao mwanafunzi Yakobo alitumia kueleza subira. Mkulima huyu kwenye picha anatazama wingu la mvua linavyozingira shamba lake, akisubiri kwa imani kwamba karibuni mazao yataweza kuchomoza. Sisi pia tunapaswa kungoja tunapokuwa tukitazamia ahadi za Yehova kuweza kutimia kwa kutumia mfano wa subira ambao umeweza kuonyeshwa.
Asante sana kwa kutusaidia na kueleza na kuelewa picha. Sasa fungu la 6, tunaweza kujifunza nini kutokana na mfano wa nabii Mika? Dada Bandema?
Kama sisi, Mika aliishi wakati wa kipindi ambacho ufisadi wa kila namna ulikuwa mwingi na hangebadili hali hiyo. Sasa tunaweza iga kwa mtazamo wa Mika wa kungojea kwa subira mpaka wakati Yehova atarekebisha mambo.
Nashukuru dada Bandema. Na kuna andiko lingine la kusoma, tunaweza kufungua Biblia zetu hadi Mika 7, Mika sura ya 7, na dada Shukrani Chibwabwa atatusomea mstari wa kwanza hadi 3.
Nasema, ole wangu, mimi ni kama mtu ambaye baada ya matunda ya kiangazi kukusanyiwa na masalio kukokotwa baada ya mavuno ya zabibu, hapati kishada chochote cha zabibu za kula, wala tini inayoivya mapema ninayotamani kula. Mtu mshikamanifu ameangamia duniani. Miongoni mwa wanadamu hakuna yeyote aliye mnyofu. Wote huvizia ili wamwage damu. Kila mmoja anamuwinda ndugu yake mwenyewe kwa uovu wa kukokotwa. Mikono yao ni stadi katika kutenda maovu. Mkuu anadai vitu, hakimu anaomba zawadi. Mtu maarufu anasema vitu anavyotamani, nao hupanga njama pamoja.
Nashukuru kwa usomaji wako. Sasa ndugu Baeza, unaweza kutusaidia kuelewa andiko hili?
Kama tulivyosoma katika maandiko, Mika aliishi katika wakati mgumu sana. Mfalme Ahazi alikuwa mwovu, aliendeleza ibada ya kipagani na kulikuwa ufisadi mwingi sana. Mika alijua kwamba Yehova pekee angeweza kuboresha hali hizo. Kwa hiyo alimngojea kwa subira Yehova, akijua kwa hakika kwamba angetimiza ahadi yake. Tunapaswa kuiga mtazamo wa kungojea wa Mika.
Asante sana ndugu. Sasa kwenye fungu la 7 tutaona kwamba kuna jambo la ziada tunahitaji kufanya. Kwa hiyo swali linauliza, kwa nini tunahitaji kufanya mengi zaidi ya kumngojea Yehova atimize ahadi zake? Dada Toma?
Tunahitaji kufanya zaidi kuliko kusubiri mpaka mwisho. Twapasa kuwa na mtazamo unaofaa. Kama Wakolosai sura ya 1 mstari wa 11 linasema, tunavumilia kikamili kwa subira na shangwe. Yehova anatupatia sisi sote yote tunayohitaji ili kuvumilia na moyo mzuri.
Nashukuru dada. Kwa mpaka sasa tuliona toka mfano wa Mika hata mambo yaliyoandikwa na Yakobo, subira ni nini? Na bila shaka tunaelewa kwamba tunahitaji subira, lakini bado tutaendelea kujifunza zaidi kutokana na mifano ya watu waaminifu waliokuwa na subira. Kwa hiyo kwenye fungu la 8 tutamuuliza ndugu Elifas Chibwabwa swali hilo. Tunahitaji kukumbuka nini tunapotafakari mifano ya wanaume na wanawake waaminifu wa kale?
Tunapotafakari mifano yao, itafaa tukumbuke muda ambao walihitaji kungoja, sababu zilizowafanya wawe tayari kungoja na baraka ambazo walipata kwa sababu ya subira yao.
Kwa hiyo tukijua mambo hayo mambo yote, na sisi tutakuwa tayari kungoja Yehova atimize ahadi zake.
Vema, asante. Kwenye fungu la 9 na 10 tuna picha pia tutazungumzia, lakini kwanza ndugu Boateng, swali: Abrahamu na Sara walihitaji kumngojea Yehova kwa muda gani?
Kwa muda mrefu, kwa sababu alitakiwa awe na imani na subira. Hivyo alisubiri miaka 25 kabla ya Isaka kuzaliwa, pia miaka mingine 60 kabla ya wajukuu zake Yakobo na Esau kuzaliwa. Halafu miaka 450 kwa wazao wake wapangwe kuwa na taifa ambalo lingerithi nchi ya ahadi.
Nashukuru ndugu. Sasa dada Boateng, unaweza kutusaidia kuelewa tunatazama nini kwenye picha?
Tunamwona huyo hapo ni Rebeka akiwa anamkabidhi Abrahamu wajukuu wake Yakobo na Esau, na pembeni bila shaka ni Isaka mwana wa Abrahamu. Pia Abrahamu anaangalia juu mbinguni akitoa shukrani kwa Yehova baada ya kusubiri kwa miaka mingi, hatimaye Yehova ametimiza.
Nashukuru dada. Kwa hiyo tayari tuliona kwamba walihitaji kusubiri muda mrefu. Sasa kwenye fungu unaofuata 11 tutatazama, tutajifunza kwa nini, kwa sababu gani walikuwa tayari kusubiri kwa muda mrefu. Kwa nini Abrahamu, dada, kwa nini Abrahamu alikuwa tayari kumngojea Yehova? Naye atapata baraka gani kwa sababu alionyesha subira? Dada Sara?
Ndiyo, Abrahamu alikuwa anaomba aendelee kusubiri kwa sababu alikuwa anatia tumaini lake katika Yehova. Bila shaka Abrahamu alingojea kwa muda mrefu, ijapokuwa Yehova alikuwa anamwahidia mambo mengi, lakini ile mambo yote haikutimia kwa ile wakati wake. Iliomba angojee na alikufa bila hata kuona mahadi mbalimbali zenye Yehova alimsimamisha. Lakini anangojea wakati yenyewe Yehova tena atamfufua katika paradiso, ampatie tena uzima, na itakuwa shangwe mwa kubwa sana kuona gisi ataona uzao wake, wale wajukuu wake na watoto wake wote wa familia yake baliandikwa katika Biblia, na yeye peke historia yake naye iliandikwa katika Biblia. Kumbe ni mzuri tuendelee kungoja na kusubiri mipango yote ya Yehova.
Nashukuru kwa kueleza hata mambo yaliyotajwa kwenye ile kielezo chini. Sasa kuna andiko lingine hapo, tufungue Biblia zetu hadi Waebrania sura ya 11, na dada Rule atatusomea mstari wa 8 hadi 12.
Kwa imani Abrahamu alipoitwa alitii kwa kutoka na kwenda mahali ambapo angepokea kuwa urithi. Aliondoka, ingawa hakujua mahali alipokuwa akienda. Kwa imani aliishi akiwa mgeni katika nchi ya ahadi kama katika nchi ya kigeni, akiishi kwenye mahema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile ile. Kwa maana alikuwa akingojea jiji lililo na misingi ya kweli, ambalo mbuni na mjenzi wake ni Mungu. Kwa imani Sara pia alipokea nguvu za kupata uzao, ingawa alikuwa amepita umri, kwa kuwa alimwona kuwa mwaminifu yule aliyekuwa ameahidi. Kwa sababu hiyo, kutoka kwa mwanamume mmoja ambaye alikuwa kama mfu, kulizaliwa watoto wengi kama nyota za mbinguni na wasiohesabika kama mchanga ulio kando ya bahari.
Asante sana kwa usomaji mzuri dada. Na ndugu Rule, unaweza kutusaidia, tunaweza kujifunza zaidi. Kuna zaidi ambayo tunaweza kujifunza kutokana na andiko hili?
Ya, kama sisi leo, Abrahamu na Sara walikuwa wanadamu wasio wakamilifu, na kama sisi walikuwa matatizo, lakini walidumisha imani yao na walikuwa tayari kumngojea Yehova, na kwa sababu hiyo walipata baraka kubwa. Kwa hiyo ni mfano mzuri kwetu leo kuiga.
Nashukuru. Bila shaka tunaanza kuona jibu la ile swali la pili kwenye lile sanduku. Kwa nini walikuwa tayari kuongoja? Imani. Walimtegemea Yehova. Lakini bado kuna zaidi ya kujifunza kutokana na watu waaminifu wa zamani. Fungu la 12 na 13 linauliza, kwa nini Yosefu alihitaji kuwa na subira?
Naye alikuwa na mtazamo gani mzuri, dada Juliet?
Yosefu alivumilia ukosefu mkubwa sana wa haki. Kwanza ndugu zake walimuuza akiwa mtumwa alipokuwa umri wa miaka 17 tu, na alihamishwa Misri, nchi geni kwake. Halafu akashtakiwa kwa uongo kwamba alijaribu kumbakia mke wa bwana wake na akatupwa gerezani kwa miaka mingi. Na bila shaka alijiuliza, kwa nini Yehova aliruhusu mambo haya ikiwa mimi ni mshikamanifu na mwadilifu? Lakini badala ya kuvunja moyo na kuona uchungu na kuacha kumtegemea Yehova, alivumilia kwa sababu ya imani yake na upendo wake kwa Yehova.
Asante sana kwa jibu lako. Mstari wa fungu la 14 na 15 inataja mtu mwingine kutoka historia ya Biblia, Daudi. Swali A, ni nini kilichokuwa cha pekee kuhusu subira ya Daudi, dada Kimani?
Naona hata ingawa Daudi alikuwa mtiwa mafuta kuwa mfalme, aliweza kukabiliana na upinzani kutoka kwa yule ambaye alikuwa mfalme Sauli. Mara zingine aliweza kumuinda ili aweze kumuua,